Inafika mahali Ukristo badala ya hawa watu kuufanya Ukristo uonekane value yake, una let down. Paka inafika mahali hata wapagani wanasema kama huyu ataingia mbinguni na mimi nitaenda. Pagani anasema kama huyu ataenda mbinguni na mimi nitaenda. Sasa kwa sababu sasa kitakachonizuia ni kitu gani? Kila ninachokifanya mimi mpagani, tuko wote. Tunagombea wote wanawake, tunagombea wote wanaume, na yeye kodi ya nyumba rent halipi yeye, ni mume wa mtu analipa. Na wengine mabinti wako hapa, hata rent ya mwezi uliopita aliyekulipia ni mume wa mtu na uko hapa. Yaani salari ya mume wa mtu imelipa renti yako, salari ya mume wa mtu imekununulia masofa, vitu gani. Yaani niliwahi kusema siku moja, kuna nyumba za wadada ukiingia kila kitu kililetwa na dhambi. Kila kitu. Kwa sababu sofa zake alipewa na mume wa mtu. Rent mume wa mtu. Redio unayoiona humo alinunuliwa na mume wa mtu. Kila kitu. Sio kwamba alipewa msaada, hapana, walibadilishana. Kwa hiyo karoho kauzinzi kamemkaa. Kwa hiyo kila anachotaka kukipata anatumia mwili wake. Lakini tuko na wewe kanisani, tunaimba nyimbo za kuabudu na wewe unalembwa macho. Hayo macho unalembwaje wakati we ni mwizi, ni jambazi wa waume za watu? Na uko hapa unasema mahubiri kama haya mimi sipendi. Mimi nataka mtu anitie moyo. Nikutie moyo mwizi? Nikutie moyo jambazi? Ndio nikuhubirie kistaarabu kweli? Huyo unayemwibia mume wake hujui alimpataje. Kuna wadada wameomba na kufunga wapewe mume. Kuna wadada wamejinyima vitu vingi wapewe mume. Anapata, alafu na wewe unapeleka ndoana yako, na wewe unaenda kuvua mle mle, na wewe unaenda, alafu tukikwambia olewa, mimi sipendi kuolewa. Kuolewa ni utumwa, nataka kuwa free. Sasa kama hutaki kuolewa, wale wenzako waliokubali kukaa kwenye utumwa waachie waume zao, wa enjoy na waume zao. Wewe si umeamua ukae uwe free, basi chakalika, tafuta pesa kwa nguvu yako, chakalika kwa biashara zako, fanya kila kitu peke yako, lakini sio kudandia waume za watu. Na hata ukisema mahubiri kama haya kesho siji, sawa, lakini kaache mume wa mtu. Hivi tukitoka hapa mwandikie message, ukitaka mpigie, mwambie Mgogo ameniambia mimi ni mwizi, mimi ni jambazi, na mbinguni siendi, na Yesu niliye naye sio Yesu wa kweli, ni wa kudhani. Amen. Kama umekaa karibu na dada hivi, angalia body language, angalia macho yake yana ujasiri. Angalia macho yake. Hizi monitor sizipati vizuri. Sizipati vizuri. Yaani zinakuwa kama tena zile speaker za kuuzia dawa za panya. Wakati speaker kubwa kabisa hapa mna mitambo ya maana. Hebu ongeza kidogo ka sauti, kafanane na deliverance umoja bwana. Yaani kasipika kanasikika utafikiri nasema dawa ya kunguni. Hebu weka vizuri sauti. Amen. Kwa hiyo tunataka kujua huyo Yesu uliyempata ndiye au tumtarajie mwingine? Kama ndiye, mbona hatuoni usaidizi aliyokusaidia? Kama ndiye, kwa nini bado zile tabia za kipagani ziko ndani yako? Ndio unatupa mashaka. Kwa sababu tunajua mwanaume yeyote aliyekutana na Kristo, maisha yake lazima ya change. Tabia zake lazima zibadilike.
Ukisema Yesu ni Bwana na mtawala wa maisha yangu, lazima tuone huo utawala wa Kristo kwenye maisha yako. Tuseme kweli huyu baba amekutana na Kristo. Lakini leo unatuambiaje una Yesu ndani alafu vitu navyo vifanya? Unajua kuna wanaume hata ukimwangalia unasema hivi, kama shetani angekuwa na mwili physically, hivi shetani angekuwa anaonekana onekanaje kama hawezi kufanana na huyu baba? Yaani tabia alizonazo, yaani kuna watu ni hatari kiasi kwamba kuna wamama wameishi na wanaume miaka 5, 10, 20. Hawa tunapaswa tuwaite magenius. Kuna wanaume mwingine ukimaliza naye mwaka ujiwekee sherehe. Yaani ukiishi na huyo mwanaume mwaka kutoka January to December uweke sherehe. Zamani nilikuwa sielewi kwa nini watu wanaweka sherehe ya ndoa miaka 10, miaka 5, wanasema tuna celebrate sisi ni vitu gani? Nikawa najiuliza wanaweka sherehe ya kitu gani? Kumbe anasema jamani, nisaidieni kusherekea, nimeishi na kiumbe complicated. Nimekaa na kiumbe ambacho watu wengine msingekiweza. Ndio. Wamama mlio kwa marriage ambao mmeolewa, punga mikono hivi. Wamama. Ni huku mnasema wabibi. Haya nayoongea hapa, usionyeshe dalili napouliza maswali haya. Kausha kama vile maswali haya hayakuhusu. Kwa sababu hapa tuna rekodi. Mume wako anaweza kawa yuko online anakuangalia. Kwa hiyo kausha kabisa kama vile ili swali halikuhusu. Kausha kabisa. Unamuonaje mmeo? Kuna wengine uzalendo umewashinda wamefanya hivyo. Unamuonaje mmeo? Yaani mpaka sasa hivi mume wako mpaka umekaa naye. Kuna wakati unamkuta mama amekaa ameshika tama, machozi yanamtoka. Unamuuliza unalia nini? Anasema nimemkumbuka grandma, nimekumbuka bibi, nimekumbuka babu. Yaani tulikuwa tunaishi naye vizuri. Mwongo, analia kwa sababu yako wewe. Yaani mateso anayoyapata kutoka kwa huyo mume wake ni shida. Amen. Nikimwona Kokonyo lazima niheshimu. Maana yeye ndio mwenye connection ya mimi kuwa hapa. Na huyo ndio director wangu wa mikutano yote. Mumenipata hapa kwa sababu ya Kokonyo. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi mengi kwa Pastor Kokonyo. Ukimhitaji Mgogo hapa Kenya, usinisumbue hata kupiga simu. Wewe tafuta namba ya Kokonyo tu. Yeye ndio ananisafirishaga kama paka, kahubiri hapa, kahubiri pale, kahubiri. Kwa hiyo mimi sina, hata leo niko hapa, alinileta hapa. Tukimaliza hapa Jumapili, Jumatatu anabeba mimi anapeleka kwingine. Kwa hiyo yeye ndo anapanga kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usifikiri kwa kumkaribisha Kokonyo tumepotea kwenye point. Tunauliza. Tunauliza. Yaani mama, huyo babu naishi naye, una uhakika kweli ana Yesu kweli au ana Yesu wa kudhani? Unafikiri kweli amempokea Yesu tuliyemtarajia, au na wewe mwenyewe unaungana na shetani kusema my husband? Kuna wanaume kuishi nao unatakiwa tena uokoke wokovu wa pili. Wokovu wa kwanza kuacha dhambi. Wokovu wa pili kukaa na huyo mwanaume. Kwa sababu kama Kristo hayuko ndani, Yohana alisema mkamuulize, ni yeye au tumtarajie mwingine? Wale ambao mkwepo jana, kwa msiseme hajasoma kifungu. Tulisoma Injili ya Mathayo mlango wa ngapi? 11 mstari wa kwanza mpaka Sasa wako watu hajatusomea. Mimi sifundishi Sunday school hapa. Sifundishi watoto wa Sunday, nahubiria watu wazima ambao mmekaa na Biblia miaka na miaka. Nikisema Injili ya Mathayo mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6, usiseme mbona hujatusomea. Nikusomee wewe. Amen. Na ndio maana kuna watu wakati mwingine wananilaumu mitandaoni. Wanasema huyu pastor anahubiri tu hasomi Biblia. Nikikwambia ruka mstari fulani ndio nimesema Biblia. Nikisema Yesu alisema ndio maandiko yenyewe. Nikisema Paulo alisema ndio maandiko yenyewe. Usikae kama katoto ka Sunday tukufungulie, tukufungulie. Kwa hiyo jana tulisoma hiyo mistari ambayo Yohana alikuwa na mashaka na Yesu, lakini alipoziona kazi akasema yes, huyu ndiye yeye. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, kuna miujiza inafanyika, huyu ni yeye. Kama hajaja kuniona gerezani, ameniacha kwa sababu huu ni msalaba wangu. Ndio maana jana nikasema kila mtu abebe msalaba wake, usitutwishe misalaba yako, na sisi tuna ya kwetu. Ndio nilisema jana, wako waumini wanatusumbua mno, mpaka unasumbua na memba wenzako, unataka kila mtu akujali wewe, alafu sisi hatujali nani? Wote tumeokoka kwa Kristo, wote Yesu ni Bwana, wote tunatafuta safari ya kwenda mbinguni. Usitusumbue safarini. Aliyekuokoa ni Yesu, aliyeniokoa ni Yesu. Sasa kwa nini wewe unataka kuwa na watu waokozi wawili, Yesu na mimi? Unasema mchungaji, hasa ya maneno ni ya kikatili, pastor hutaki kusema hivyo na nini? Pastor, bishop haruhusi kusema haya. Mimi ruksa, kwa sababu mimi nimekuja kukunyosha. Kama ulizoea, walikuwa wanakudekeza dekeza, wanakulealea, hawakuambii ukweli, paka umekaa kaka toto kenye kwa shako. Tunataka leo ukae sawa, uwe muumini anayejitegemea. Tukisema tuombe, omba, funga, funga, fanya mambo ya kiroho, fanya. Sio kila kitu tukufanyie sisi. Sisi ndio tufunge na kuomba, uendelee kuamka na sausage, uendelee kuamka na mikate, wewe hamna cha kuomba. Sisi tunaamka usiku kukuombea, wewe unakoroma tu from 1 from 2. Na wengine ndio akitaka kuomba anaomba maombi utafikiri shetani ni brother in law. Yaani anaomba Baba naenda kulala, protect me, amen. Anaomba tu maombi tuwili tutatu. Hivi nafikiri shetani ni rafiki yako? Tunapambana naye, ni vita. Lazima uwe serious. Jamaa mmoja alipoona amechoka kuomba, akaandika maombi. Akaandika, Baba nilinde, naenda kulala, nitunze na nini, akaandika. Akabandika kwa mlango. Kwa kila akimaliza kula na nini anaenda kulala, anasema Baba haya hapa. Ndio anaenda kulala. Kwa mlango kule kwa nyuma nako aliandika, Baba umenilinda usiku, unisaidie na leo tena naenda kazini, amen. Akabandika. Kwa akiamka kutoka usingizini, Baba haya hapa. Kwa hiyo kazi yake ni kumuonyesha Baba maombi aliyoandika. Yaani kuna watu hawako serious kabisa. Hebu mwangalie jirani yako muulize, uko serious kweli? Uko serious na vita hii ya kiroho kweli? Kweli unafahamu kabisa kwamba tunaishi ulimwengu wa aina mbili, ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kimwili lazima tupambane, tutafute hela, tusome, tufungue biashara, tufanye nini? Ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho lazima tupambane kwa maombi, kufunga, kufanya nini? Hivi vitu vyote lazima uwe serious.
Amen. Nilikuwa nawaambia watu wenzenu huko, nilikuwa nafundisha semina ya ndoa. Nikawaambia lazima ujue kwenye maisha yako utapitia vipindi vinne. Terms ngapi? Nne. Yaani vipindi vinne. Mnaelewa maana ya kipindi? Season ngapi? Nne zinakutafuta kwenye maisha yako. Sasa usipokuwa na Yesu, ukawa na Yesu wa kudhani, hivyo vipindi vinne vyote utateseka. Season ya kwanza, nianze na wale ambao wako kwa marriage. Na ninajua hata nyinyi ambao hamjaoa, kwa sababu hamjachukua fomu za kuwa padri, kwa hiyo tunajua utaolewa tu na utaoa tu kwa sababu hujachukua fomu kuwa sister. Au kuna masista hapa ambao wana mipango ya kuwa sister, wakahudumie tu kanisani, au mapadri. Kwa wote mmeshaferi mtihani, kwa maana yake mtaoa na kuolewa. Haya, kwa lazima kwenye mahusiano pia lazima upitie vipindi vingapi? Vinne. Kipindi cha kwanza ambacho nacho kinamhitaji Yesu katikati yenu. Kuna kipindi watu walio kwenye mahusiano, love, pendo, upendo unakuwa kwenye piki. Ni season ambacho mnapendana. Mnapendana mpaka kiasi kwamba yani hata ukimkanyaga mwenzako, yeye ndo anakuomba msamaha. Anakuambia samahani, niliweka mguu vibaya, ndio maana umekanyaga. Yani muna mwenzako hata kinywa chai ya moto, akinywa hivi ya moto. Oh, pole. Oh, unaenda unamsaidia kukoroga ipoe. Yani unakuwa mpole, pendo liko kwenye piki, mnashirikishana kila kitu. Yani hata ukitaka kwenda toilet unaaga. Unamwambia mwenzako naenda toilet, anakuambia oh, okay, good. Oh, oh. Ukitoka kule anakupa pole. Oh, umeshamaliza. Pole. Yani pendo liko kwenye piki. Unamshirikisha na vitu vya hovyo. Unaumia hata ukiona yeye hapati usingizi. Unampembeleza alale. Pendo liko wapi? Huwezi kula chakula mpaka mwenzako awepo. Mwenzio akisafiri akienda Mombasa, simu zitapigwa mpaka saa 8 usiku. Hey, umelala? Kwani mwenzio amekwambia yeye ni security mpaka asilale? Unamuuliza umekula? Kwani alikwambia yeye amefunga? Yaani maswali ya kijinga, vitu vya kijinga, maana pendo lipo kwenye piki. Wale mlio kwenye mahusiano, mko bado hapo au? Lakini kuna season ambayo pendo huwa linaenda down. Ndio ambapo watu usipokuwa mvumilivu utatafuta divorce, utasema nilikosea, utasema huyu hafai, utasema kumbe ni season. Kuna kipindi pendo linakuwa peak, kuna kipindi pendo lina paka unaanza kuona mwenzako kama ni mdoli fulani hivi, kama ile midoli ya kuuzia nguo kule kwa ile mnaita minini huku nani huku? Yes, ile ya kuuzia magauni linakaa hivi. Lile ya kule. Unaanza kumuona mwenzako kama limdoli la kuuzia matrauza. Unaanza kuona mke wako hafai. Yaani zamani alikuwa akipita mbele akitembea, yani mpaka unamlingia unampiga kofi kidogo, unani. Lakini sasa hivi yani ukiona unamwambia sogea huko mbele. Yani hutaki hata kumuona akilala, akikoroma kidogo. Hey, hey, hey. Yaani kila kitu ni kero. Yaani unaanza kuona mwenzio hafai, paka unaona ulikosea kuchagua, yaani amebadilika, hafai. Season, pendo limeenda. Wale mlio kwa marriage, punga mikono. Punga tu hata kama limeenda hivi, wewe punga tu. Unamuonaje mwenzako? Kuna kipindi akisafiri ndio unafurahi, angalau